Kwa kutokea.
Yaani Yanga kwa kelele ambazo wanazoziendeleza za kulialia na waamuzi. Yaani sana mwanamke ambaye ana miaka 40 anataka mume, afu anakosa.
Sawa na nini?
Na mwanamke ambaye ana miaka 40 anataka mume na anakosa. She, wewe timu yako si bora? Peleka uwanjani. Wala hakuna shida shekhe.
Ikacheza achana marefu.
Timu ambayo ni bora haiogopi uamuzi. Malalamiko ya nini? Manake kwa malalamiko haya na mashaka na ofa ambazo zimekuja wanazosema ofa zao hizi. Kwamba ni ofa za mchongo. Wewe una wachezaji bora unaogopa waamuzi? Simba akishinda ni kosa.
Sio kosa.
Sasa kwa hiyo yani Yanga wao akili yao ilikuwa inawaza Simba hii kwa sababu inajenga kikosi. Yaani ifungwe mechi zote msimu huu. She, hakuna kitu kama hicho. Simba wana bahati wamepata kocha bora sana. Wana bahati wamepata wachezaji ambao ni bora sana. Licha kwa kikosi sio kipana, kinawasumbua Yanga Africans. Wao waliamini mechi ya Tabora Simba kapasuka. Hivi tuingie akili. Yaani kwa sababu umefeli wewe kila mmoja naye atafeli vile vile. Haiwezekani. Haiwezekani. Kila timu na mpango mkakati wake kwenye game. Kila kocha ana approach yake kwenye game. Approach ya kocha aliyepita Yanga Africans alifungwa na Tabora, approach yake ilikuwa mbovu. Si ndio?
Ndio.
Lakini kocha Fadlu Davids approach yake kwenye mechi ya Tabora ilikuwa iko bora. Si ndio? Akaweza kushinda. Kwa hiyo kwa sababu Yanga kafungwa na nataka nani? Ndio yale yale. Yanga imefungwa na Ihefu.
Ndio.
Si ndio? Baada ya kufungwa na Ihefu wakaanza kutengeneza mazingira kocha Zuberi Katwila afukuzwe.
Kama kuna sababu
Kwa nini wewe unatufunga kila siku? Haiwezekani. Mambo ya ovyo kabisa. Upuuzi kabisa. Yaani unakuta viongozi kabisa wanaanza kumwataki mtu. Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Na ndio maana makocha wazawa hawapati timu nje ya nchi na hata ndani kwenye Simba na Yanga.
kwa sababu ya hayo mambo.
Kwa sababu haya mambo haya. Yaani mtu anaamini commission ya muda huu kuliko kazi ya muda mrefu. Baada ya Simba kwenda kushinda kule wakahisi huyu ana vinasaba na Simba. Upuuzi kabisa.
Kaanza kumchachafya chachafya.
Haiwezekani. Wanafikiri Ihefu imeuzwa kwa sababu gani? Ala.
Za ndani sasa hizo.
Waliosoma Kibwa tunaelewa.
Wameshaelewa.
Wanafikiri kwa nini iliuzwa ile? Mechi za Yanga na nani nafungwa.
Tupe kodi, tupe kodi.
Kwa nini za Simba unashinda? Asalamu alaykum. Lete swali lingine.
Swali lingine ni kwamba bana, Young Africans kuna wachezaji ambao inasadikika wanaondoka. Hivi kwa mfano ikitokea Max Nzengeli, Pacome kama ambao inazungumzwa, kina Mzize na Aziz Ki wakaondoka. Young Africans unaiona sehemu gani hapa?
Yanga ni timu kubwa ambayo wachezaji wengi wakubwa wamepita. Kwa kina Max hawa sio wakubwa kuliko Yanga Afrika. Kwa hiyo kama akiondoka management kama inajua wajibu wake itawaleta wengine kama kina Max. Wala sina shaka katika hilo. She kapita Mayele sio sema Max.
Na ungekuwa katika uongozi ungeweza kuwaruhusu waondoke. Kuna namna ambapo inasadikika kwamba wachezaji wako ambao unajua hawa ni key player watakuwa tafute njia za kuwazuia.
She mpira ni biashara.
Ndio.
Kama kuna makubaliano yamekuiva na muda wa kuruhusu waondoke, wanaondoka. Yanga pia amepita wengi sheke, wengi sana. Si ndio? Amepita mtu kama Msuva. Young Africans kaweka rekodi yake pale. Wewe unasema Mpanzu, unasema nani nani? Max.
Max.
Kapita Mayele pale. Yaani Kibangana wengine. Wewe utakunambia Bangala kwa timu nyingine angeachwa kirahisi. Lakini Yanga akapiga chini. Wakamwacha mtu Juma Shabani wakapiga chini. Shie, mbona kawaida haya?
Lakini inasemekana
Ila shida ni kuwaleta ambao ni bora.
kwenye changamoto.
Kwa sababu moja kati ya ugonjwa ambao umekuja ndani ya Young Africans kuachana wachezaji bora na kuleta magalasa. Yaani Yanga inaachana na wachezaji wa bora, si ndio? Yanga inaachana na wachezaji bora wanaokuja kuletwa. Kila mmoja anashika kichwa, mama yangu itakuwaje?
Yanga imemsajili Chama lakini wakati wao wameacha wachezaji wengine.
Ah, Chama ni mchezaji mzuri. Mimi kwangu Chama siwezi, yani siwezi Chama kumsema kivyovyote kwamba kafeli Yanga. Chama Yanga Africans hajafeli. Yanga ndio wamefeli, Yanga ndio wamemfelisha Chama.
Kwa namna gani?
Kocha wao na management yao kwa ujumla.
Jinsi wanavyomtumia.
Approach ya kocha namna ambavyo ilivyo. Kocha angekuwepo Miguel Gamondi, yule Chama yule, tungezungumza lugha nyingine hapa. Kwani Chama wa Gamondi na huyu sawa?
Tofauti.
Sasa kumbe nini? Ni kocha tu mwenyewe. Kila mmoja na mpango mkakati wa kazi yake. Chama yuko benchi, anaweza Patrick Mwenda. Maajabu ya dunia.
Anacheza namba 7 Mwenda.
Haya, hamna shida, acheze hivyo hivyo.
Kilaka.
Siamini mimi kaa kiraka kweli, siamini.
Nataka nikuulizie pia usajili huo hapo kwa yale ambao wanasema kwamba Simba wakiacha wachezaji wa Yanga anawachukua. Unadhani Mwenda kamaliza ama bado ana kitu cha kuofa Yanga kwa kuipeleka hata katika mashindano makubwa?
Nachoweza kusema Mwenda hajamaliza. Lakini Mwenda ni mchezaji wa level ya kawaida sana Young Africans.
Ambaye ana kazi kubwa sana kuja kutuprove, tumuone yeye kama kina Dickson Job. Ni kazi kubwa sana ambayo kina Dick na kina Baka wamefanya. Kwa hiyo ili approve watu wrong, maanake afanye zaidi ya kina Baka au kama kina Baka. Lakini kiuhalisia kwa mahitaji ya Young Africans kufanya vyema msimu ujao lazima waje watu pale eneo lile kimataifa msimu ujao, eneo la Kibwana Shomari na yule Patrick Mwenda, inabidi aje mtu kutoka nje tena wa level ya Afrika, vinginevyo watu wa makundi tena hapa mnaishia.
Waongeze watu.
Mimi ninachokwambia, Yanga asipofanya usajili bora msimu ujao kwa kikosi chao kinacho ninavyokiona hivi, msimu ujao hatua ya makundi anaishia.
Kwa hiyo kwamba wataka kuzungumza kwamba tatizo la Yanga kubwa liko katika maeneo hayo.
Sio eneo hilo tu, maeneo mengi hakuna backup bora. Yaani backup bora. Si ndio? Anatoka Khalid Aucho anaingia nani?
Kwa maana ya kwamba
Je, ana uwezo wa kuifanya timu icheze kama ametoka Khalid Aucho anacheza vile? Maana sifa ya Khalid Aucho, kuna muda usione mpinzani kaamua kuweka nyuma, yani kubaki nyuma, si ndio?
Ndio.
Ni kutokana na ubora eneo la kati, kati yake na nani?
Muda
Na Mudathir Yahya ambaye naye msimu hana ubora kama wa msimu uliopita.
kuna vitu vinafeli kidogo.
Vimepungua vingi tu kwa Mudathir Yahya.
Na wanasema Aucho maji ya jioni, na unazungumza bado ubora wake.
Hapana. Aucho ule anatakiwa kuletewa nguvu nyingine, lakini sio maji ya jioni. Maji ya jioni kwa nani? Yaani unamfanyisha na nani? Maana yake nchi viungo wa chini bora. Viungo wa chini bora. Khalid Aucho namba 1. Haki ya Mungu nakwambia. Yaani Dr. Khalid Aucho namba 1. Kiungo mwingine bora ambaye namuona mimi mpaka dakika hii. Kiungo bora mpaka dakika hii. Eneo la kuvuruga mipango. Ukimwondoa Dr. Khalid Aucho. Yaani kiungo bora mpaka dakika kwenye mechi 16 za ligi kuu. Mpaka dakika hii kiungo bora wa chini.
Ndio.
Au kiungo bora namba 8 mpaka dakika hii. Fabrice Ngoma.
Kuna nyakati watu walikuwa wanamkataa Ngoma.
Si ndio anacheza sasa hivi? Unamkataa mtu ambaye anacheza? She Ngoma habari nyingine sheke. Ile kiungo ya Simba kali sana ile. Yule Fabrice Ngoma akae na Dr. Khalid Aucho. Mtafungwa sana. Mtafungwa sana.
Wakikaa dimbani wawili wale.
She ile ni kiungo ya kisasa, kiungo mwalimu. Lete pasi kata chumba tuondoke. Ndio maana kuambia gusa achia twende kwa yuko Simba kwa sababu ya Fabrice Ngoma. Ngoma atoa maelekezo tu.
Sio kwamba Ngoma anaipata nguvu kutoka kwa Yusuf Kagoma.
She Kagoma sasa anacheza dipu, si ndio?
Ndio.
Alafu Ngoma si uko juu yake. Yaani Ngoma anamuelekeza Kagoma. Ngoma anamuelekeza Mpanzu, Ngoma anamuelekeza Ateba, wewe akata chumba. She Ngoma Fabrice Ngoma.
Namba 6 iliyoibwa ile.
Fabrice Luamba Ngoma ndo kabeba gusa achia kaenda nayo Simba. Yaani ndo kaichukua ile iko nayo Simba pale. Anafanya maelekezo, oya, hakuna mtu kukaa na mpira. Hapa ukandi ngano. Chukua moja achia tunaondoka zetu. Fabrice Luamba Ngoma hatari sana yule. Ile ni kiungo bora kwa dakika hii kwangu mimi. Kiungo bora. Ila kiungo bora ya chini namba 6. Si ndio? Namweka Dr. Khalid Aucho. Sawa? Lakini kiungo bora namba 8 inayovuga mipango mpaka dakika hii.
Namba 6.
She Ngoma hatari she. Ngoma hatari. Fabrice Luamba Ngoma hatari.
Tuzungumzie uwezo wa Kagoma kidogo.
Kagoma mtu. Kagoma ana kitu na anajitahidi kwa ukweli bila kumungunya maneno, anajitahidi kwa kiwango kikubwa sana. Ni tofauti na vile ambavyo watu walidhani. Licha ya kuwa kuna mapambano mengine unaona yakifikia kwa level fulani ya Afrika, lakini Bwana Yusufu Kagoma ana kitu na atafika mbali. Moja kati ya wachezaji ambao nawaadmire sana ni pamoja na Sheikh Yusufu Kagoma, na ndio maana nililaani vikali kuona Young Africans walikuwa wanataka kumchukua Yusufu Kagoma Sheikh kwa thamani ya IST used. Haiwezekani. Haiwezekani.
Young Africans wataka kufanya nini?
Wamchukue Yusufu Kagoma kwa bei ya Toyota IST used, haiwezekani. Yusuf Kagoma ana msaada mkubwa sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Beki nyingine ambayo naiona bora yenye utulivu Simba inaitwa Abdulrazak Hamza. Namuona wawa huyu hapa. Seji Pascal wao.
Wa yule wa moto.
Namuona huyu hapa anakuja, ana utulivu sana yule bwana mdogo. Abdulrazak Hamza haimbwi, haimbwi. Ila ni moja kati ya madefenders wenye utulivu mkubwa sana. Sana. Yule Msauzi anajua.